Allah anasema wa inna minhum la fariqan yaluna alsinatahum bilkitabi litahsabuhu min alkitabi wama huwa min alkitabi wa yaquluna huwa min indillahi wama huwa min indillahi wa yaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. Wa inna minhum, na hakika miongoni mwao hao Mayahudi, la fariqan, kuna kundi miongoni mwao, la fariqan, kuna kundi miongoni mwao, yaluna alsinatahum bilkitabi, wanazipindisha, yaluna lawa, yaluna wanapindisha ndimi zao kwenye kitabu. Mpindisho huu ni maana kwamba wanatoa au kuna jambo ambalo limeelezwa humo lenye kuonesha sifa ya Mtume Muhammad sallama, ujio wake na alivyo, wao wanapindisha ile sifa kugeuza kuwa sivyo ambavyo Allah alivyozungumza ili kuipotosha haki. Na wanaweza wakaingiza yaliyokuwa sio ndani ya kitabu hicho ili tu kuipotosha ile haki kwa kuweka yale watakao yawe. Wanafanya kazi hiyo, yaluna alsinatahum bil kitabi, wanapindisha ndimi zao kwenye kitabu. Hawayasemi yaliyokuwa ndiyo, wanayasema yasiyokuwa sio kwa kugeuza na kuingiza ambayo sio. Litasabuhu min alkitabi, ili nyinyi mtarajie au mdhanie kwamba hayo wayasemayo yametoka kwenye kitabu. Kwa hiyo wazi kwamba wao ni mahodari wa kugeuza haki iliyokuwemo kuifanya isiwe haki. Wewe waamini hivyo, lakini si kweli. Wama huwa min alkitabi, na hakika kwamba hilo halitoki kwenye hicho kitabu ambacho ni Taurati. Wayakuluna huwa min indillahi, na wanasema kwamba hayo ambao wameyageuza wao, hayo yanatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wama huwa min indillahi, ili hali hayo hayakutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wayakuluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun, na wanasema dhidi ya Allah uongo na hali ya kuwa wanajua kwamba huu ni uongo. Ndugu zangu, yani hata usiwe umesoma lugha, lakini tu aya hii unapoisoma ukazingatia tu, utajua kuna jambo, utatambua kuna jambo. Miongoni mwa wanavyuoni wa Kiyahudi ambao walikuwa na jitihada kubwa na ushawishi mkubwa wa kuyafanya haya kwa makusudi, hafanyi mtu mjinga, anafanya mtu mwenye maarifa na elimu, na hawa jamaa wana elimu. Walakad ikhtarnahum ala ilmin ala alalamina, Allah anasema tuliwapa elimu, walikuwa na elimu sana katika zama zao kuliko walimwengu wote katika wakati wao. Fi zamani walikuwa na elimu kubwa sana, lakini elimu haikuongoza kwenye haki. Iliyofanya wao sasa wao na jeuri na kiburi wafanye mambo kwa matakwa ya nafsi zao. Wanasema wafasirina, miongoni mwa wanachuoni wa Kiyahudi ambao walikuwa na tabia hiyo na wanayafanya, akiwemo Ka'b ibn Ashraf, Ubay ibn Yasir, Malik ibn Saif na Huyay ibn Akhtal na huyu Shu'ba ambaye alikuwa ni mshairi. Hao jamaa ni miongoni mwa vinara wakubwa sana ambao walikuwa ndio wao wanaitengeneza ile Taurati, si kama Mungu anavyotaka, wanavyotaka wao, na iwe kwa jamii ifahamike hivyo. Walifanya kazi hiyo. Sasa Allah namna alivyotueleza kwenye hii aya, mimi na wewe tutambue huu ni ukweli na hivi ndivyo walivyo na hizi ndio tabia zao, na zipo na zinaendelea kuwepo mpaka kiyama kitasimama, bado tabia hizi wanazo. Allah anasema wa inna minhum, angalia lugha hiyo, wa inna minhum la fariqan, kiapo, taukidi, Neno kuwa wa inna ilikuwaje minhum fariqun, lakini wa inna minhum lamu iliyoingia hapo la fariqun, la fariqan, wa inna minhum la fariqan, imeingia lamu, inaonyesha wazi msisitizo huu. Hivi ndivyo walivyokuwa, hivi ndivyo walivyo, na wataendelea kwa hivi, ndio tabia zao, wanarithishana wao kwa wao. Hii ndio hatari ya Mayahudi katika dunia ya leo. Na haya unayoona yanaendelea duniani ni ubabaishaji ambao huo huo talbisi kubwa wanaifanya. Dhamira yao ndio hiyo hiyo moja. Allah akaendelea kutuonesha miongoni mwa vionjo vingine katika lugha ambavyo vinathibitisha kwamba hapa kuna taukidi, kuna msisitizo ambao ni ukweli ambao upingiki. Allah akasema yaluna alsinatu min alkitabi litahsabuhu min alkitabi. Kilugha ilivyokuwa imekuja neno kitabu mwanzo imetajwa tena, kuna alifu na lam. Yaluna alsinatahum bilkitabi litahsabuhu, ilikuwaje litahsabuhu minhu, ili nyinyi mjue haya ndio kwenye hicho kitabu. Lakini litahsabuhu min alkitabi, kitabu kimejirejea tena. Wama huwa minhu, wama huwa min alkitabi, ni kwenye wama huwa minhu, hayo wanayazusha hayo kwenye hicho kitabu, lakini wama huwa min alkitabi, kitabu imerejeshwa tena kuwekwa pale pale, alif lam iliyokuwa hapo inathibitisha hayo, kitabu ndio hicho hicho. Wayakuluna huwa min indillahi wama huwa min indillah, wanasema hayo yametoka kwa Allah. Angalia, huwa min indillahi wama huwa min indillahi, ilikuwa wama huwa min indihi. Allah shasemwa sitajwa huko, kwa hiyo ilikuwa min indihi, min indillah, lakini min indihi imekuja min indillah. Allah imekuja wazi wazi kama ilivyokuja hapo nyuma, kwamba hayo maneno ambayo yanaletwa iliyozushwa chanzo chake si kutoka kwa Allah kama wanavyozungumza wao, sivyo. Wayakuluna alayhi wayakuluna ala Allahi alkadhiba, sio alayhi, ala Allahi alkadhiba, na wanasema uongo kwa kumsingizia Allah. Wayakuna Allahi alkadhiba wa hum ya'lamuna, ile hali wanajua kwamba huu ni uongo, lakini kwa sababu ya kuleta au kulinda maslahi yao wanayasema hayo ambayo sio sahihi. Ndugu zangu watukufu waumini, hii ni Qur'ani, maneno ya Allah jamani. Haiji sentesi kwenye Qur'ani ikajirejea, ila kuna kitu ndani yake kiangalie. Ukaidi wa wanadamu, lakini pia kuonesha hivyo ndivyo ilivyo, hamna mbadala wake. Allah anakuja maneno kama hayo. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi yakhtalifun kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun. Kauli hii inathibitisha wazi sisi wanadamu siku ya kiyama tutajuta, tutajuta hayo tunayafanya, tunayakaidi kwa ushawishi, kwa sababu ya dunia, nafsi zetu. Siku ya kiyama utajuta. Baada ya uthibitisho huo utajuta na majuto mjukuu. Qur'an maneno ya Allah si mchezo. Lazima uangalie kwa makini sana na uangalie kilichosomwa wala kitu gani na kwa nini Allah akakariri, kuna nini? Hii yote inathibitisha hivi ndivyo walivyo Mayahudi, ujanja wao, na ni wataalamu wanajua wanachokifanya, lakini wanafanya kwa makusudi kulinda maslahi yao, kulinda itikadi yao ambao wao ndio wanayo, wakiongozwa na Ibilisi alayhi lanatullah. Anasema katika tafsiri, wa inna minal yahudi la taifa, na hakika miongoni mwa Wayahudi kuna kundi, yahrifuna alsinatahum bidhikri ma laysa min at-taurati, wanapindisha ndimi zao kutaja ambayo hayamo katika Taurati almunazzala min indillahi, Taurati ambayo imeteremshwa kutoka kwa Allah, wao wanageuza na kuleta maneno ambayo hayatoki kwenye hiyo Taurati. Kwa hivyo kitabu Taurati kimepinduliwa, kimeingizwa maneno ambayo sio. Ndo hao hao wakaja na mbinu kutaka kupotosha ukweli ndani ya Qur'ani, ambayo Qur'ani ni kitabu cha Allah, kimekuja kuweka sawa yale yote ambayo yamewekwa sio katika vitabu vilivyotangulia, na ndicho kitawala kwa vyote vitabu vyote. Ukitaka ukweli rejea kwenye Qur'ani, kule tayari kushaharibiwa. Usahihi wa kwenye Qur'ani ndio angalia kule, usahihi wa kule. Ukiona kule na huku unapigana, acha la kule, chukua kwenye Qur'ani. Hivyo ndivyo ilivyo. Basi pia walikuwa na propaganda hii, wakawa wanajaribu kuambia Makureishi, wamwambie Muhammad salama, si tatizo, tuko tayari kumfuata katika imani yake, lakini kuna baadhi ya mambo ayaondoshe kwenye hiyo Qur'ani ili yakidhi haja ya matakwa yao, apunguze, aondoshe ayati mbalimbali ambazo zinaonesha kuwa kali sana dhidi yao wao, ili waweze kuwa pamoja na wao, basi ziondoshe, zibakishe zile zenye raha raha zinazowasupport zaidi katika matakwa yao. Allah anambia sivyo. Qul, waambie, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya, haiwi kwangu mimi eti kubadilisha hii Qur'ani kwa matakwa ya nafsi yangu. Mimi sifuati ila kile ambacho nimefunuliwa wahai. Kwa hiyo nachokisema Allah ametaka niseme, sina zaidi ya hayo. Kwa hiyo siwezi kutoa la Allah nikaweka langu kwa matakwa yenu nyinyi, haiwezekani. Na Allah akasema, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin. Lau huyu Muhammad sallama angejifosi akakuseni nyinyi akaamua kuweka baadhi ya mambo kwenye Qur'ani ambayo mimi sikumwambia, basi ningemnyaka hapo hapo nikamshika ule mshipa wa kuume, hapo hapo angelikufa. Hii si kwamba Muhammad angefanya hivyo au ana madhana hiyo, la, lakini kuonesha kwamba jambo hili haliwezekani, tumeweza kufanya haya, na kama ingetokezea basi ingekuwa hivi, haitowezekana. Hakuwezi kutokea uzushi wote ndani ya kitabu kitukufu Qur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, tumeteremsha hii Qur'ani, sisi ndio walinzi wasimamizi, hakuna kupotosha kitabu hichi. La yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfi, hakuna uzushi utakaokuja si sasa wala baadaye, hakuna kwenye kitabu kitukufu Qur'an. Kwa hiyo wao wamekuwa wakipindisha ndimi zao kwa kutaja mambo ambayo hayamo ndani ya Taurati iliyoteremshwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Litadhunnu annahum, ili nyinyi muwe na dhana au mkubali muamini ya kwamba wao yakrauna Taurata, wanaisoma Taurati, wama huwa min Taurati, kumbe hayo wanayosema hayatoki kwenye Taurati, bal huwa min kadhibihim, ni katika uongo wao, wa iftiraihim ala Allah, na uzushi wao wanaofanya dhidi ya Allah tabaraka wa taala, wanamsingizia na kuzushia Allah tabaraka wa taala. Wayaquluna, na wanasema, ma naqra'uhu, haya tuyasomayo, munazzalun min indillahi subhanahu wa ta'ala, yameteremshwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, walaysa huwa min indillah, kumbe hayo wanayosema hayatoki kwa Allah tabaraka wa taala, ni uzushi tu ambao wameuleta. Wayakuluna ala Allahi alkadhiba, na wanasema kwa Allah uongo, wanamsingizia Allah uongo. Wa hum ya'lamuna kadhibahum ala Allahi wa rusulihi, na wao wanayakini ya kwamba huu ni uongo, wanamsingizia Allah uongo, wanaosingizia mitume wa Allah tabaraka wa taala. Huu ndio kweli. Wa inna minhum la fariqan yaluna alsinatahum bilkitabi litahsabuhu min alkitabi wama huwa min alkitabi wayaquluna huwa min indillah wama huwa min indillah wa yaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. Maneno ya Allah haya, na huu ndio kweli. Tahadhari Muislamu, kuwa makini Muislamu, shikamana na kitabu hichi. Faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayefuata mwongozo wangu huu baada ya kumfikia hawezi kupotea katika itikadi, hawezi kupata tabu katika maisha yake. Wa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, hapotei katika itikadi wala hatopata tabu katika maisha yake. Muhimu tu afuate kweli mwongozo huu. Kisha Allah tabaraka wa taala kwa kile ambacho wamekizusha ndani ya vitabu vyao hivyo cha kutengeneza waungu bandia wanaoabudiwa na kutumikiwa na kuwafanya wengine wana wa Mungu, Allah anakataa hilo swala, haiwezekani. Allah amteue kiumbe halafu ampe kitabu, ampe mwongozo mtume huyu, alafu baadaye ageuke awambie wale wafuasi wake, jamani, niabuduni mimi. Hilo haliwezekani kwa mtume wa Allah kufanya hayo. Kwa hivyo nyinyi mmesingizia kumfanya Isa ni Mungu na mnamwabudu, ni kosa, halimo hilo. Mayahudi kumtengeneza Mungu Uzairi mkamwabudu ni kosa, hakuna mtume wa Mungu hawezi kufanya hayo hata siku moja. Ndio Allah anasema kana libasharin, haiwi kwa binadamu yeyote, an yu'tiyahu Allahu alkitaba, kwamba Allah binadamu huyo amempa kitabu, wal hukma, na amempa hikma, kampa kitabu na akampa maarifa ya kuweza kukihendo cha kitabu hicho, wanubuwa, na akampa cheo cha unabii, ni nabii wa Allah, kampa cheo hicho. Thumma yaqula linnasi, kisha huyu mwanadamu anakuja kusema kuambia watu, kunu ibada li, jamani kuweni watumishi wangu, yani nyinyi sasa niabuduni mimi. Hili haliwezekani. Ma kana libasharin, ay ma yanbaghi li ay ahadin min albashari, haiwezekani kwa binadamu yote ambaye Allah amemjalia, amempa kitabu, kamteremshia wahai, amempa maarifa, hekima, amempa utume, kisha akasema kuambia watu kunu ibada li min duni la, jamani niabuduni mimi badala ya Mungu, haiwezekani. Lakini mtu binadamu huyo alipewa kitabu, alipewa maarifa, hekima, kapewa na utume, kama kafikia daraja hii, basi atakayesema atasema haya, walakin, lakinia kunu, atawambia kunu rabbaniyina, kuweni watumishi wazuri wa Allah tabaraka wa taala, kuweni waja wema wacha Mungu, mnamtumikia Allah. Kunu rabbaniyina, kuweni watumishi wazuri wa Mungu, kuweni wacha Mungu. Bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusuna, kuweni wacha Mungu kwa sababu nyinyi mnafundisha kitabu, mnatoa elimu ya Allah kuwapa watu waelewe. Wa bima kuntum tadrusuna, na nyinyi mnasoma pia kitabu hicho. Kwa hiyo sifa hizi lazima wakwambieni nyinyi kuweni watumishi wa Allah. Na hii ndio sifa nzuri kwa mtu anayesoma, anayesomesha, anasomesha kile ambacho amekisoma, basi kile alichopewa na Mola wake anachokijua, basi ndivyo atakavyoambia. Hatuambiwi mwabudu yeye, bali kuweni watumishi wazuri wa Allah, mwabuduni Allah, kuweni wacha Mungu, kwa sababu ndio mafunzo ambayo yeye anayasomesha na ndivyo alivyoyasoma. Kwa hivyo Allah anakataa kabisa yule aliyofundishwa, aliyepewa utume, kafunguliwa wahi na Allah tabaraka wa taala, anaelimisha watu, yeye kasoma na watu wanasomesha, halafu huyo ageuke aseme hivi, haiwezekani. Huyu lazima waambie kunu rabbaniyina, kuweni nyinyi rabbaniyina. Rabba, sema neno hili Asili tarbia kwa maana kulea, na kawaida ya wanawachuoni ni walezi. Baba mama wanakumekuzaa, ulezi wao ni kusaidia mlo upate nguvu, upate afya. Lakini sasa maulama wanakwenda beyond ya hapo, wanaifanya roho yako hiyo roho ya kipekee, hiyo roho ya kiutu, jamii ifaidike na wewe. Ile roho ndio inayotengenezwa. Kama roho hii haikushughulikiwa, hii balaa katika ulimwengu. Kwa hiyo hao wameitwa Rabban kwa sababu wanakulea wewe kiroho, kimaadili, uwe na utu. Ni Rabban. Lakini pia ni Rabb, wanasema kutoka ni Rabb, alif wa nun ni mubalagha, Rabbani. Sasa imekuja Rabbani ni nasab, ambapo wewe waweza kusema Tanzani, Tanzani, Zinjibar, Zinjibari. Ikiingia yeye, manake unajinasibisha na eneo au fani. Kama wewe ni mtaalamu umebobea katika fani yote, katika fani mfano nahwu, sema nahwiyu, yani ni mtaalamu ulibobea katika fani hiyo ya taaluma nahwu. Kwa ilipokuja rabbaniyu, akiwa ni mmoja, rabbaniyu ni huyu kweli ni kiumbe aliyejifunga, ni mtumishi wa Allah kweli kweli, ni mcha Mungu wa hali ya juu. Ndio kaja rabbani kwa mmoja, wakiwa wengi rabbaniyina, kuweni watumishi wa kweli wa Allah tabaraka wa taala. Ndio Rabbani, Sha'rani, Raqbani ni katika adawati ambazo zinasababisha nasabi katika hiyo. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo yeye atakavyosema, hawezi kuwa kinyume na hivi. Kasoma na anasomesha. Kwa hiyo kile ambacho amekisoma ndivyo anavyokisomesha, ndivyo atakavyokuambia wewe uwe, sivyo hivyo ambavyo nyinyi mnawasingizia. Anasema kana yambaghi, haiwezekani, libasharin, kwa binadamu yoyote, an yutiyahu Allahu kitaban munazzalan min indihi, aliyepewa kitabu ambacho kimeteremshwa tokea Allah tabaraka wa taala, wa yarzuquhu alilma walfahm, na Allah akamruzuku maarifa, ilmu na ufahamu, wa yakhtaruhu nabiyya, na akamteua kuwa awe mtume. Thumma yaqulu, kisha aseme linnasi, kuambia watu, kunu ibadan li min duni la, kwamba kuweni watumishi wangu niabuduni mimi kinyume na Allah, haiwezekani. Walakin yaqul lahum, lakini yeye atawaambia wao, kunu ulamaa amilina murabbina linnas muslihina liumurihim, watasema hao kuweni ulamaa amilina, wanachuoni ambao mnaifanyia kazi taaluma mliokuwa nayo, hamko kinyume na taaluma, elimu yako unaifanyia kazi. Ulamaa amilina murabbina, tena wenye kulea na kuzitengeneza vizuri nafsi za wanadamu, ndio wayuzakihim wayuallimuhum alkitaba walhikma. Kwa hiyo murabbina linas, wenye kuwalea watu, muslihina liumurihim, nyinyi ndio mkifanya mbio haraka kuweka sawa mambo yao, mapatano kama kuna magomvi, dhulma kama wanaonewa kuweka sawa. Yani hii ndio kazi yenu, kutengeneza mazingira hayo ya watu yakae sawa. Mwanachuoni wa Kiislamu sio tu akafuata itikadi za kimagharibi ambazo zinapotosha kwamba dini ni masuala ya kiroho na msikitini tu, ndani ya majumba ya ibada, lakini nje hapo maulamaa hawahusiki, dini haipo huku, sasa ni binadamu na mambo yao. Hapana, kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallama aliwalea watu kidini na kidunia, kiimani na kimazingira, kiroho na kitabia. Kadhalika dini hii, yeyote ambaye ni mfuasi wake anayefanya kazi hii, lazima watu watengeneze katika hali zote, awasimamie Ndani nje, nje ndani, hakikisha kwamba hawa wanafanikiwa mbele ya Mola wao, na hayo wayafanyayo yanaridhiwa na Mola, yanalipwa. Usimwachie mtu akaharibikiwa na wewe unatambua hilo, mtengeneze. Uislamu haujaacha kitu katika maisha ya kawaida. Akiwa nje aweje, umesema kila kitu, umeongoza. Kwa hivi ndivyo ilivyo, na inapaswa wanadamu tuishi katika mazingira kama hayo. Muslihina li umurihim, wanatengeneza mambo yao. Bisababi ta'limikum alkitaba almunazzal linnasi, kwa sababu nyinyi mmejifunza kitabu ambacho kimeteremshwa kwa maslahi ya watu. Wa bima kuntum tadrusunahu minhu, na kwa sababu nyinyi mlikuwa mnakisoma kitabu hicho hifdhan wa fahma, kwa kuhifadhi na kwa kukifahamu. Kwa hiyo hayo nyinyi mlikuwa mkiyafanya, kwa hiyo inakulazimuni hayo ndiyo mya present kwa watu, watu waelewe na waishi kiungwana katika ulimwengu huu, sababu dini ndio inavyotaka hivyo. Hivi ndivyo ambavyo atakavyosema huyo ambaye Allah amemteua hapa duniani. Hawezi kusema niabuduni mimi. Kwa hivyo nyinyi, kitendo cha kuwasingizia viumbe kwamba wametaka waabudiwe na mnawaabudu ni kosa, ni uongo, mnawasingizia, si kweli. Allah atasema siku ya Kiyama, ya Isa a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni la, ewe Isa, hivyo wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu ni waungu wawili kinyume na Allah? Haya maneno hayo Isa ataulizwa siku ya Kiyama, lakini majibu yake yamenyoka wazi, tena yenye heshima na adabu kubwa. Ma amartum illa ma qulta lahu, ila ma qulta, sikuambia lile ambalo wewe ulisema niseme basi. Na Allah, falamma tawaffaitani anta kunta raqiba an, mimi uliponifisha wewe ndio ulikuwa huko. In kuntu qultuhu faqad alimta, kama niliyasema Allah anajua mapema kama nimezungumza. Hivyo ndivyo ambavyo Allah anasema Isa atajibu siku ya Kiyama. Anaambia Allah, in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk, ikiwa utawaadhibu hao ni waja wako. Wa in taghfir lahum, na kama utawasamehe, fa innaka antal ghafurur rahim. Wewe Allah, wewe Allah, hiyo ni sifa yako. Mimi sina langu, ulo niagiza ndio nilozungumza. Kuna hivi faida yake ni hii, kuna hivi madhara yake ni haya, hivyo nilivyowaambia. Kwa hiyo hayo yote ambayo wao wanayafanya au wameyafanya ni wao wenyewe, lakini lugha aliyotumia hii ndo lugha ambayo mimi na wewe tunafundishwa. Unatakiwa usemeje wewe na baba yako, wewe na kiongozi wako, wewe na mwalimu wako, unatakiwa usemeje? Yaani lugha anafundishwa useme vipi? Qur'ani kitabu al-akhlaq, sio tu useme, kuna lugha ya kuzungumza. Isa anayesema haya mbele ya Mola mtukufu siku ya Kiyama, baada ya kuulizwa atazungumza hayo. Hakuambiwa, hakusema kwamba watu wamwabudu, hakuambia watu wamwabudu mwana wa Mungu, wao wenyewe tu wamezusha kwamba ni Mungu na wanamwabudia kweli kweli. Na hilo ni kosa kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kama mtu akifa na itikadi hii, ama kweli adhabu yake ni kali na haina mfano na husameheki, ni milele motoni. Fanayadhu billahi min dhalik.